Nimewamiss basically, sijaona tangu tumefanya launch. Mnaendeleaje? Mbona mnijibu? Haya, kutopoteza muda, mimi naitwa Rita Paulsen, mkurugenzi mtendaji wa Benchmark 360, executive producer wa Bongo Star Search season 10 sasa hivi. Hapa niko na bosi wangu David Malisa, marketing director wa marketing manager masoko wa Star Times. Ni tunafurahi tena kuonana nyinyi tena. I'm sure mlikuwa mnafuatilia tunafanya nini, mambo yanaendaje. Muda umewadia sasa wa kukaribia kumaliza kitu tulichokianza muda wa miezi kadhaa iliyopita. Sasa hivi mashindano ya Bongo Star Search yanakaribia kufikia finali. Tangu tumeanza Bongo Star Search tumeonana na vijana zaidi ya almost 4,000 ambao wamepitia katika mikono macho yetu, ambao tumeweza kuchuja kutoka mikoa ambayo tulienda, ambayo ni Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa hiyo tumezunguka mikoa yote hiyo, tumeweza kupata top 45, 50 I think, ambao tulikuja nao Dar es Salaam wengine na wengine tuliwakuta hapa. Na katika hapo tumepambana, tumefanya mchakato, tumetoka huko tumeingia mpaka top 10. Sawa? And then top 5 ndio inaenda kwenye finali. Kwa hiyo tumefikia hapo sasa hivi, na imekuwa sio kazi rahisi ya kufanya, lakini tuna mategemeo kwamba tumefanya uchaguzi mzuri na tumetoa platform kubwa kwa wengine ambao walitoka, lakini pia walishajulikana, washakuwa mastaa. Kwa hiyo washiriki ambao wameingia kambini walikuwa 20 ambao wamekuwa na sisi kambini kwa muda mrefu sasa, wengine wameshatoka, nafikiri mlikuwa mnafuatilia, ambao kambi ilikuwa hapa Dar es Salaam Mikocheni, na katika kambi wanapata mafunzo tofauti tofauti ya kuwa mastaa, kufundishwa jinsi ya kuimba, kucheza, mazoezi, nidhamu na vitu tofauti, kujitambua maisha yao wataweza kumiliki vipi wakiweza kuwa mastaa katika maisha yao. Ni vitu vingi ambavyo wanajifunza kwenye kambi yetu. To the point ni kwamba finali yetu itakuwa tarehe 24. Tarehe 24 mwezi huu wa 12, ambayo ni Jumanne. Itakuwa ni mkesha wa Christmas. Kwa hiyo tutakuwa tunaserebuka hapa. Itakuwa ni hapa ukumbi huu wa Next Door Arena ambao uko hapa Masaki. Hii ni Chole Road, right? Kwa hiyo shughuli nzima itafanyika hapa. Milango itafunguliwa kuanzia saa 12:30 na tutakuwa live kwenye Star TV, Star Swahili channel. Kwa hiyo kuanzia saa 12 milango yetu itakuwa imefunguliwa. Tiketi zingine zitapatikana hapa, waalikwa wataanza kuingia kuanzia saa 12:30. Saa 3 kamili tunakuwa tuko live on air Afrika nzima. Aha, Mungu. So, kutakuwepo na tickets this time. Tickets za kawaida itakuwa ni 20,000, VIP itakuwa ni 50,000, VVIP itakuwa ni 100,000. Kwa hiyo ni vizuri kununua tiketi yako mapema ambayo kama unataka kufika. Kwa hiyo vituo vya kuuzia tiketi tutavitangaza, na mainly ofisi zote za Star Times zitakuwa na tiketi zetu.
Na hapa ukumbini pia kutakuwa tickets zinauzwa na sehemu zingine ambazo tutazitaja pia. Mshindi wetu wa mwaka huu, si wote ambao watakuwa wamefikia top 5 ni wazuri sana, mpaka nashindwa niseme nini. Nawishi wote wangekuwa washindi. Ninamwomba Mungu anipe hiyo jinsi ya kutatua, kutofautisha nani mshindi nani sio mshindi. Itakuwa ni ngumu sana sababu wote ni waimbaji wazuri sana, ni vijana ambao wana vipaji vikali sana, haijawahi kutokea. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mgumu sana kuchagua mshindi, lakini ni wasihi tu watazamaji na watu ambao wanawapenda wawapigie kura. Kura zinamata kwa sasa hivi. Majaji tupo sawa, lakini hiki ni kipindi ambacho kura ya mtazamaji au fan au mpenzi wa mshiriki inamata sana, ni muhimu. Lakini inshallah Mungu atatuongoza tuweze kupata mshindi anayestahili kuwa mshindi. Kingine, mshindi wa mwaka huu atapata zawadi yake ni iko ina gharama ya milioni 50. Tuseme it's worth 50 million. Kuna hela taslim cash ambazo atapewa na hela zingine ambazo zitatengeneza, ambazo tutaziinvest kwenye tuseme career yake ya usanii. Hiyo ni kuhusu kumsimamia kwa muda wa mwaka mzima, kuhakikisha anatengeneza nyimbo zake, video na vitu kama hivyo, ambazo yeye pia atakuwa ni mdau katika hiyo safari ya kuwa star, ya kumtengeneza kuwa star. Kwa hiyo kunakuwa kuna management ambayo it's worth amount of money kubwa tu, na hela tutakazochukua rasmi cash. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunaongea na mtasikia tukifika kwenye fainali, tutaelezea zaidi zawadi yake inafanyaje, inaenda wapi na itakuwaje. Lakini hiyo zawadi tukiiwekea thamani ni ya thamani ya milioni 50.
Habari ni mchana tayari. Habari za mchana waandishi. Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari kwa mara zote ambao tunawahitaji, imeweza kufika kwa wakati na kama Madam Rita alivyosema kuweza kutusupport kwa kuweza kupost baadhi ya kazi, lakini vile vile niwashukuru wateja wetu wa Star Times ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vya Bongo Star Search kwa muda wote huu hadi hivi sasa. Na kama awali nakumbuka wakati tunazindua nilizungumza kwamba mwaka huu vipindi vitakuwa vya tofauti. Najua wengi ambao wamefuatilia Bongo Star Search wameona kila kitu tofauti, kuanzia majaji, content na creativity ambayo imefanyika kupitia Bongo Star Search ni ya hali ya juu, na bado tunaenda kuambia kwamba tukielekea fainali bado vitu ni vingi vipya na vitu vikubwa vitafanyika. Kwa hiyo tunachosema kwamba, nachosisitiza kitu cha kwanza ni kwamba ili ujue wale top 5 ambao wameingia this week, usimiss kipindi ambacho itaruka Jumapili saa 3 usiku kupitia Star Times Swahili. And then lingine ambao naendelea kusisitiza kwamba kama madam alivyosema, usikose kuangalia Bongo Star Search, finali za Bongo Star Search ambayo itafanyika tarehe 24 Disemba ambayo itakuwa live. Kwa hiyo nachomaanisha kwamba itakuwa live ni kwamba usimiss kuangalia.